Sisi kama wafanyakazi wa ubalozi mdogo wa Burundi, ni heshima kubwa, ni heshima kubwa. Unaona, manake hapa tukiwa katika mkoa huu, kama mkoa una ofisi za mabalozi ni kitu kikubwa sana. Maana yake ye tukimuona tunamuona mheshimiwa ule rais, ndiye tunamuona. Maana tukiwa na shida, tukiwa na chochote lazima tumtaarifu. Maana yake ujio wake wa kuja kutujulia hali hapa, hatua tunajua ni sawa, amefanya vizuri. Amefanya vizuri. Kuna watu wengi walikuwa wanakuja, hawa wa machungaji wa makanisa mbalimbali walikuwa wanafika hapa, wanatufariji, wanatuombea na wanatutia moyo. Ila leo sasa ndo tumebarikiwa kumpata mheshimiwa mkuu wa mkoa, na yeye akafika hapa akaongea kwa machache na kututia moyo na kutufariji. Manake vile vilivyo wananchi wetu sasa hivi wana utulivu, hawana shida yoyote. Manake ni kifo kimekuja kama vifo vingine. Unajua rais na yeye anavaa mwili, kile kinachowakumba wananchi wake au binadamu, na yeye lazima akutwe na kitu kama hicho. Sio kusema tu kuna shida fulani au nini. Na wenyewe wameshajua. Unajua hasa hasa Afrika, hizi nchi zetu tuna watu wameshamjua Mungu ni nani. Wanajua Mungu, mtu akizaliwa kinachobaki ni nini? Ni kuondoka. Maanake kuondoka, anaondoka kwa magonjwa haya au kwa ajali au kwa nini, ila yeye mwenyewe ilikuwa ni kuumwa tu kama wengine. Unajua kila nchi ina utaratibu wao. Kuna watu hapa, baadhi ya watu wamekuja kipindi walikuwa wanakimbia vita huko. Unajua nchi ya Tanzania ni kama ni mzazi, ni eneo, maana watu wote wa nchi ya Burundi walikuwa wanajua pakitokea shida fulani wanakimbilia huko. Sasa hivi hao watu wameshapata uraia, wana siku nyingi wako huko. Maana kuna vitu ambavyo vikishafika kutokana na sheria za nchi, unaona watu hawataki kujionekanisha. Ila kama kuna watu wengine hao wanaoishi huku kwa pamiti, wanaishi kisheria, au tunawaona wanakuja hapa na wenyewe wanakuja, tunapongezana tu, tunapeana pole.
Napeana
Maana hao watu wakikuja hapa wanatuambia na sisi tuko hapa, msiba huyu tumeupokea. Maana unajua mtu akifiwa na mtu lazima, wengi tulikuwa hatuwaone, ila siku hizi tumewaona wamekuja, wanaoishi kihalali, hawaishi kinyume na sheria. Hawa wengine wanayo nani wanakuja kama Watanzania na tunawapokea hivyo hivyo. Sasa miongoni yao nakuta ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji wa makanisa, na wakifika hapa tukiwa tunaongea ndo wanatuambia kama na wenyewe walikuwa wanaishi huko.
katika makambi yaliyopo huku Kigoma.
Watu wanaishi huko kambi za wakimbizi, wanaendelea ni watu wetu. Maana kuna kitu kilichosababisha watoke kule wakimbilie huku. Na unajua katika kambi zile kuna watu wa aina tatu. Kuna watu wametoka kule walikuwa wanajiunga na haya makundi ya waharibifu, pamoja na hao wengine walikuwa wanataka mapinduzi, waone kama ule huyu utawala utoke. Na kuna baadhi ya wengine wanatoka huko, maana yake wakiona wengine wako nakimbia na wenyewe wanawafuata, hawajui wanaenda wapi. Na kuna kundi lingine la tatu la watu wako huku ila wanatafuta njia nyingine ya kwenda nchi za Ulaya, maana hao watu wako tofauti. Ila wakiwa ni hao makundi matatu, wote wanabaki kuwa ni watu wetu. Ndio maana tunawatangazia wajue ule mtu aliyefariki alikuwa ni rais wao, alikuwa ni rais wetu, na wenyewe wote wanajua. Hata hivi nafikiri nyinyi waandishi wa habari mkifika huko mnakuta watu sijui wako makundi makundi, wako nafikiria kitakachofuata ni kipi.
Ila wengi unajua kuna watu wanaongea nao, wanasikia habari tofauti kama nyinyi mnasambaza sambaza, mnaendelea kuomboleza, mnaendelea kutufariji, na wanasikia kama Tanzania maana ni nchi inayofuatilia historia za Burundi, vitu vya Burundi, na inatunga mkono kila jambo. Maana na wenyewe hapo wanakuwa na moyo safi wa kupenda nchi yao, wanaona kama hizi nchi tunazopakana na wenyewe ni marafiki, ni wandugu. Kitu kingine unajua watu walikuwa wanarudi kwa hiari yao wengi sana. Hata hivi kuna watu wameshajiorodhesha, walikuwa wanasubiria tu uchaguzi ukiisha waendelee kurudi kwao. Au wengine watakayobaki, basi nchi ya Tanzania ndio yenyewe itaangalia namna ya kuwasaidia, na wenyewe wakipenda tu watawafuata. Burundi ni nyumbani, hakuna kimbilio lingine. Tunawaeleza sasa hivi, tunachotaka kuwaeleza wajue nchi yao ni nchi ile ile, haijabadilika, ni ile ile. Maana kifo cha mzee, maana huyo ameshatangulia, hakuna namna nyingine. Sasa hivi mwenye atamrudilia yupo, huo ndio yeye ataendelea aanzie mahala alikuwa anafikisha.